The Playlist.
Karen right here. Na amekuja kuibless, kuitambulisha ngoma yake mpya kizazi sana kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Nipo na Army Girl, DJ Slash on 1 and 2s. Karen, ni aje?
Mambo vipi?
Safi kizazi.
Kizazi sana.
Karibu sana.
Asante sana, umeniambia.
Fresh kabisa. Uko poa eh?
Niko poa.
Umeleta nini leo?
Leo nimeleta washa washa na nahitaji kuona kila mtu anaiwasha haswa. Ngoma ikipigwa nataka uwashe mpaka utoe miwani. Au sio? Kizazi. Sema kizazi. Sema.
Kutoa miwani sio kizazi.
Ah, ni kizazi. Nataka uone, nataka nione ukiwasha.
Nitawasha kizazi lakini sitoi miwani kizazi. Anyways, karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist.
Asante sana, asante sana.
Washa ilivyokuwa inaanza kutoka ilionekana kama vile kuna trend ya ambayo ilichafua kidogo mtandao, especially Instagram.
Yeah.
Ikaonekana kuna kama kiki imetengenezwa kwa ajili ya kupush the video, umefunga ndoa na PETY MONEY and stuff like that. Na wewe unaonekana ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ni toka umeingia kwenye game, kiki sio kitu ambacho ulikuwa umekipa nafasi, ulitoa muziki and stuff like that.
Yes. Yes.
Kwa nini this time ilionekana kama kiki ndo strategy, ndo njia ya kuweza kupush ngoma? Ulikuwa uamini ingeweza kwenda yenyewe bila kiki?
Kwanza haikuwa kiki kwa sababu mimi sikuwahi kupost kitu chochote kuhusiana zile picha za harusi na wala sikuwahi kumention chochote, lakini zile picha zilipostiwa na mimi sikuwepo kabisa kwenye pictures, lakini watu walivyoanza kuona ile kwamba Karen mara sijui au Karen either Karen au nani au nani, baadaye maswali yalivyokuwa mengi nikaamua sasa kuzitoa mwenyewe ambazo mimi naonekana kwa kusudi la kwamba mtu akiona huyu ni Karen anajua kabisa haiwezekani bwana, sio, haiwezi kawa ndoa ya kweli, ndio maana.
Oh yeah.
Lakini ilikuwa tu ni attention ya kuvuta watu na watu waweze kuangalia basi, lakini sio kiki wala haikufanywa kwa ubaya.
Imekusaidia kwa namna yoyote ile?
Of course imepush ngoma. Nikiangalia mapokezi ya ngoma zangu zilizopita na hii hapa imeenda vizuri. Wengi wameelewa kwamba ni kazi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo pia.
Oh yeah.
Na ile
Kwa nini sorry, kwa nini ulizisambaza sasa kwenye kama huku post sawa, lakini inaonekana kama vile katika stories za chini chini ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulizisambaza kwenye magroup ya WhatsApp and stuff like that.
Zile picha mimi kwanza hazikupigwa na mpiga picha yangu peke yangu. Pale walikuwepo variety ya wapiga picha. Kwa hiyo lazima kwenye namna moja ama nyingine mtu alikuwa anajisikia kuzipost. Japokuwa sio mbaya, hata kama ni mimi nimezitoa, sio mbaya na hatukutoa kwa ubaya, lakini tulitoa kwa kusudi la kwamba hii mwisho wa siku ije kuonekana kwamba ni kazi. Na mwisho wa siku imeonekana kwamba kweli ni kazi.
Lakini ilionekana kwamba story imeanzia mbali zaidi kwenye ile t-shirt ambayo ilianza kufananishwa before. Kwanza nataka kujua ile t-shirt ni moja kweli ni ya Peti au ile t-shirt zilikuwa ni mbili tofauti?
Jamani, kila mtu anavaa t-shirts. Hii mimi ninayo, huwezi amini. Hata nikikuonyesha kwenye picture, nimeshai kuvaa pullover ya black, nayo ya white.
No. Ile ni tofauti.
Kwa hiyo yes, that is maroon, lakini maana yake hata black yake mimi ninayo.
Sasa hiyo sio black, hiyo ni maroon.
Kwa hiyo issue ya shati sidhani kama mtu anaweza kujudge kupitia shati au mashati au chochote.
Wakati ile picha ya t-shirt inaendelea, ni kwamba video ilikuwa tayari imeshaanza kushutiwa.
It's not true. Yes, kwenye process, yeah.
Ilikuwa imeshaanza kushutiwa.
Yeah.
So ile ilikuja tu kama chambo, watu walivyoanza kuzifananisha.
Yeah. Yeah, watu baada ya kuanza kufananisha na nini, si tulikuwa tunaendelea tu na project. Mimi nilikuwa naendelea na project yangu kwa sababu ile kazi ni ya kwangu.
Na kwa nini alikuwa ametumika Peti na sio mtu mwingine?
Okay, studio wakati na rekodi nakumbuka, nilifanya kwa Man Walter Combination Sounds. The day naenda, siku ya pili yake naenda nilimkuta. Alikuwa na wasanii wake pia. Kwa ile kwenye matani sasa, hii bwana, hii ngoma hii ya harusi kabisa hii. Yaani hapa lazima binti aolewe, unajua na vitu kama hivyo. So kwenye matani basi utakaa bwana harusi. Ah, poa poa boy, mimi tena ninavyopenda shughuli na vitu kama hivyo. So tukaplani iwe hivyo, lakini katikati baadaye nikaona kama nikamkumbusha, vipi jamani tufanyeni hivi, jamani tushutini, hey. Nikamshtua na director, lakini akawa kama ame back down, ah bwana labda tu tuache, na nikamwambia sasa hii tumeshafika, nimesha script imeshaandaliwa na nini na vitu kama hivyo, tufanye tu. Yeah, lakini kiukweli alikataa hapo katikati. Nikamwambia bwana tufanye tu. So tukaifanya na ngoma ikawa nzuri. Of course tumependeza jamani.
Sawa.
Au unasemaje Tabu?
Ilionekana kama vile ikatumika PETY MONEY kwa sababu kipindi hicho wakati video ndo kama inaandaliwa alikuwa na issues za Mchumba wake, mpenzi wake, something like that, Esma, kama signals zilikuwa zimezima, data zilikuwa ziko sawa, network ilikuwa ipandi, dish limeyumba, na ndo mtoto Karen akawa kajaa pale katika 90, matokeo yake kuonekana ndo kama ndoa. Ndo ilikuwa lengo hiyo kwamba akitumika Petty Money kwa sababu kwa hicho ambacho kinaendelea ndo inaweza kaleta hiyo attention.
Mimi sijawahi kuingilia masuala ya familia. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakichukulia kwamba hii ni kazi. Na yeye mwenyewe sidhani kama alisha intend kufanya kitu yani kwa ajili ya kuingilia familia yake au na vitu kama hivyo. So kila mtu aliweka mbele kwamba hii ni kazi, na mwisho wa siku kila mtu atakuja kuelewa kwamba ni kazi kwa sababu itaonekana.
Yeah. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea wewe na Peti? Ni wapenzi tayari, it's official au ni nini?
Hatuna mapenzi, sio wapenzi.
Kwa sababu mpaka sasa hivi bado dalili zinaonekana Karen Malkia
Malkia amepata mfalme.
yuko na amepata mfalme ambaye bwana Petty Money, na inaonekana kipindi kile ambacho yeye katemana na ameachwa tuseme na Esma, ndo ripoti zilivyokuja hivyo, hawako pamoja. Kisa tu ilionekana alikuwa anaongea na mtoto mwingine, ametuma voice note kwenye simu and stuff like that, na wengine wakaenda mbali kabisa, zile voice note ulikuwa unatumiwa wewe.
Voice note nilikuwa natumiwa mimi?
Anakutengeneza. Si zilienda viral sana zile.
Hapana. Zilienda viral zile voice note, lakini sio sauti yangu wala sio mimi. Kwa hiyo
Alikuwa anaongea Peti lakini.
Yeye alikuwa sasa zile voice note, si unajua voice note we huwa ni one way traffic, sio two way
Alikuwa anaongea.
Yes.
traffic, yeah.
Yeah.
Lakini hazikuwa za kwangu wala.
Ulikuwa umetumiwa zile wewe.
Hapana.
Ulikuwa utengenezwi wewe pale.
Wala hata.
Siku ile ya uzinduzi wa movie ya Wema pale Mlimani City mlikuwepo, I mean ulikuwepo, na kama mlikuwepo pamoja baada ya movie pale mlienda wapi?
Hatukuwepo pamoja, mimi nilikuja kivyangu na yeye mwenyewe alikuja kivyake. Sana sana alikuja tu akanisalimia pale mezani na akachukua pia, nakumbuka na video, na hii sio pia ndio ilileta kidogo mtafaruku, lakini kila mtu baada ya hapo anaondoka zake kivyake.
Mtoto.
Baada ya zile story labda kuna issue yote ambayo ilitokea kati yako wewe na Esma labda kwa sababu yule alikuwa ni mumewe, kwa kuna story kwamba wameachana. Baada ya zile issue kutokea mitandaoni labda ishawahi kucheki ku DM.
Nadhani hata na yeye tu anaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni kazi, kwa hiyo haina haja wala hata hajakuwa na haja yoyote ya kuanza kunicheki wala kunifuatilia wala.
Oh yeah. Kidoleni umevishwa pete ya uchumba, ndivyo ripoti zinavyosema, na wengine wanaenda mbali sana na kuona ni pete ambayo umevishwa na Petty Money. Kwa hiyo umekuwa engaged na kuna plans za ndoa?
Wewe mitambwe, tambwe, pete iko wapi? Pete iko wapi?
Umekuwa nayo hivi, labda umeivua sasa hivi baada ya kuona vitu vime hata pia katika the video.
Unasingizia, unasingizia.
Ina kitanzanite
Yeah.
Ile video pale, kwenye video lazima uonyeshe uhalisia.
fulani hivi.
Unajua kwenye video kuna vingi, kuna pete, kuna share kama unamuona pale. Kama wewe ambaye hujaangalia naomba uangalie sasa uingie. Kuna vitu vingi, kuna watu wamevaa makanzu pale, inaonekana ni ibada kabisa. Kwa hiyo vyote hivyo ni viashiria vya ndoa, lakini haimaanishi kama ni ndoa ya kweli, hapana.
Yeah. Sawa, ile pete iko wapi? Na ilikuwa ni pete umepewa na nani?
Zile pete tulienda kwa sababu mpaka nafika location nilishasahau kama kuna mambo ya pete. Kwa hiyo alikuwepo mtu wa location anaitwa Sam. Nikamwambia sasa tunafanyaje, mbona hata pete sina? Nikamwambia tulia bidada, tulia, usipate pressure, wewe ndo bibi harusi leo. Kwa hiyo pete zitakuja. Kwa hiyo pete zikaletwa, na isitoshe pete zenyewe hata zilikuwa hazinitoshi. Zinalegea, ukifanya hivi zinadondoka.
So Karen, ilivyokuwa imetoka hiyo ambayo unasema ni kama attention, wengine wanaona ndo kama kiki ya ndoa na Petty Money.
Yeah.
Kuna comment yoyote ambayo ulipokea kutoka kwa msanii na ilikuwa ni comment gani?
Kutoka kwa msanii wengi walikuwa wananiuliza tu, kwani ni kweli, kwani ni kweli, mbona hivi tunaona hivi, lakini
Uko hapa kadi.
mbona hatujaja hata kukuimbia, hatujaja kudamshi na vitu kama hivyo. Lakini nikamwambia tu kwamba sio kweli. Cha kujibu yani nilikuwa najibu tu hicho kwa sababu sikutaka kwanza tena kwenda deep kumuelezea kila mtu sio kweli bwana, tulikuwa tuna project tunafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa tu mambo ya short and clear, lakini baada ya kazi kutoka kila mtu kumbe yani hivyo.
Oh yeah. Katika game siku hizi kila mtu amejaribu kuwa na ID identity, kitambulisho chake, na amejaribu kutengeneza thamani katika brand yake au jina lake.
Yeah. Yeah.
Wengi wanajiita majina tofauti sana, na wewe unajiita Malkia Karen.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini unajiita hivyo?
Wakati naanzisha account ya Instagram nilivyokuwa artist, kwa sababu zamani nilikuwa najiita Pure Karen kabla sijakuwa official artist. Kwa hiyo wakati naanzisha sasa, Kuwa artist, natoa nyimbo yangu ya kwanza tunaendana, najihitaje kisanii, yani na jina langu litakuwa nani. Nikajaribisha zile official Karen, Karen official, najaribu kupin zote zinakataa. Username already taken, username already taken. Unless uweke official Karen 12, official Karen kinukta underscore sijui sasa hizo nikawa naona zitazingua mashabiki kwanza kumwelekeza mtu namba underscore sijui 94 95. So nikatafuta jina moja ambalo litakuwa lina float kama moja. Kaeka Malkia Karen, it just came up in my mind. Nikaliweka, so hivyo likadamsha.
Oh yeah.
Nandy yeye anajiweka kama namba moja, msanii namba moja kwa upande wa kike kwenye era hii ya muziki.
Yeah.
Maua Sama yeye anajiita ni vocal most wanted. Na anakuambia kama ni tuzo ya msanii ambayo angestahili kupewa, basi angepewa best vocalist.
Best vocalist.
Malkia Karen yeye anajiweka kwenye nafasi gani kwenye muziki huu wa Bongo Flava kwenye era hii?
Of course mi nataka kuwa mwanamuziki ambaye ana ideas tofauti tofauti. Ana whole package. Kwamba hiki anaweza, hiki anaweza, anaimba, lakini pia kuna vitu vingine pembeni na kuimba anafanya. Unajua mimi ni multi-talented sana. In case you guys didn't know. Mimi ni multi-talented na ni nachora, nafanya painting, japokuwa sivifanyi practically kila siku, naimba, I'm a good actress. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo navifanya, lakini kwa sasa nimeamua kubase na kitu kimoja kwanza ili vinifungulie vitu vingine. So I can simply say mimi ni multi-talented.
No, yeah. Na kama kulikuwa kuna tuzo sasa hivi zinatolewa kwa watoto wa kike kwenye era hii ya muziki, Malkia angekuwa anahitaji tuzo ipi?
Yeah, na multi-talented personality. Tuzo ya kitu ambacho nakifanya best. You guys can judge.
Wewe una cha kujijaji?
Mimi sina cha kujijudge kwa sasa hivi.
Na okay. Ngoma ya Foby Kitanda ni ngoma ambayo actually Foby alichuchana kwamba alitakiwa apite nayo Nandy, lakini badala yake kuja ukaifanya yeye.
Yeah. Yeah.
Na miondoko yani saundi za mle ndani za Karen, wengi wakajudge kwamba mbona kama Nandy fulani.
Ah, we subutu. Ah, wewe kasikilize.
Mimi nawakilisha hizo comments.
Ah, kasikilize.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wakati Foby anakuja kukuchana kuhusiana na mchongo wewe kupita kwenye hiyo ngoma, kuna kitu alikuchana kwamba okay, unatakiwa ufanye hiki na hii ngoma alitakiwa afanye mtu fulani.
Yeah. Yeah. Yeah, of course aliniambia kwamba nilijaribu kuapproach watu fulani na fulani ambao walinitajia, nadhani hata nao mwataja, lakini naona kama imeshindikana. Nahisi na wao pia walikuwa na kazi zao obvious za kufanya, kwa sababu mtu hawezi kukataa tu. Akaniambia kuwa nataka uni bless kaa kwenye ngoma yangu, because by that time na mimi nilikuwa nimemfuata kwa kusudi la yeye kuniandikia wimbo. Kwa akaniambia mimi naona unaweza, kwa hiyo kaa kwenye wimbo wangu, kwenye 1 na 2 tukafanya wimbo, wimbo ukawa mkubwa.
Wewe hizo comments za kuja kukutana nazo za kwenye kitanda?
Za kine kitanda kufanana na Nandy? No, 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 hapana.
Sawa, ni wimbo gani ambao sio wako ambao ukiusikiliza una wish kama ungekuwa umepita wewe au unatamani kama ungekuwa wako?
Wimbo wa Ibra Nation. Tatizo ni nini mama, mbona hatuelewani? Umeondoka usiku sana na umeletwa na unaitwaje? Wimbo wake kabla wanieleze, the last song. Utaukumbuka. Nimesahau the name, lakini ni wimbo ambao nikiusikiliza, yani nasema kwa nini Ibra Nation hakunipa huu wimbo? Yani kwa nini haukuwa wa kwangu? Au nifanyeje? Yani au nifanye remix uwe wa kwangu tu, yani hivyo. Kwa hiyo one of the songs ambao naupenda sana.
Yeah. Sawa, kuna post ya Oktoba 4 uliipost kwenye akaunti yako ya Instagram na uka caption ilikuwa inasomeka "Temporary people bring permanent lessons." Yes.
Yeah.
Ni kama vile watu ambao unakuwepo nao, unakutana nao katika maisha yako kwa muda mfupi, wanakuachia somo ambalo utabakia nalo maishani mwako, yes, milele tuseme.
Yes.
Ni somo gani ambalo ulishawahi kulipata kwa watu mpaka labda caption kama hii ikaja?
Mi ni mtu ambaye napenda kuandika vicaption vifupi lakini ambavyo ni kweli huwa vinanigusa. Kwa hiyo katika maisha lazima hata wewe LilOmmy, lazima kuna sehemu utakuwa umepita umekutana na mtu, iwe kwa muda mfupi ama kwa muda mrefu, lakini lazima kuna fundisho umelipata, either sio kwa ubaya ama kwa uzuri, lakini lazima kuna fundisho utakuwa. Kwa hiyo na mimi nimepitia mazingira kama hayo, kwa hiyo nafahamu.
Sawa, hii post yako pia Oktoba 4 kuna nguo nyekundu ulikuwa umevaa Na pia leo hapa studio umekuja na mkanda mwekundu na kiatu chekundu.
Yeah.
Mara nyingi pia hata katika video yako ya Lawama na mpya Washa kuna nguo nyekundu zinaonekana, na hata pozi zako ambazo nyingi ziko katika Instagram kuna huo wekundu. Mara nyingi unapenda kuvaa nguo nyekundu. Ni favorite color yako, ni color yako pendwa, ina maana gani kwako? Ndio maana nyekundu inajirudia sana. Hence leo hapa tena umekuja na mkanda na kiatu chekundu studio.
Kiatu umekionaje?
You're talking to the MVP.
Okay, red ni rangi ya mapenzi. Mi ni mtu ambaye napenda mapenzi.
Wacha wewe.
Kwa hiyo usikute labda imenikaa tu, mimi mwenyewe sija notice kama napenda kuvaa red, lakini labda imenikaa kwa sababu ni rangi ambayo inaashiria upendo.
Unampenda nani?
Yeah, of course familia yangu inakuja ya kwanza.
Sawa, muda wako mwingi ukiwa na tuseme ile alone labda, au muda wako wewe mwenyewe, unapenda kuwa wapi na nani?
Yeah. Muda wangu mwingi siku hizi siwi alone sana, lakini kwa kipindi cha nyuma kidogo ninapenda kukaa chumbani kwangu na kuangalia series
Chumbani kwako na nani?
peke yangu.
Sawa, uliposti cover ya Madam Hero ya Hamisa Mobetto na ukasema umependa amekuja na idea tofauti.
Yeah.
Ni idea ipi ambayo umeona ni tofauti kwa Hamisa, na labda Karen wewe pia una plan kuja na idea gani tofauti ambayo unahisi kwenye game la Bongo Flava bado haijafanywa?
Okay. Of course kwa mtu kama Hamisa tumeshazoea kumuona kwenye media anapendeza na nini na vitu. Kwa hiyo lazima kama angesema Hamisa anakuja na ngoma, kila mtu lazima angewaza hii ngoma ya mapenzi. Ngoma hii ataimbiwa.
Kwamba Hamisa amekaa kimapenzi sana.
Yani lazima kwa umri wake na ya unajua tuko kwenye ule umri wa kama age mates. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza mtu atamfikiria ni kwamba ataimba mapenzi, lakini amekuja na idea tofauti kiasi kwamba wengi amewashangaza. Na hisi hata sio mimi tu. Ile ni nyimbo ambayo haitaweza kupigwa pigwa some places, lakini ina ujumbe wa tofauti tofauti na hizi level ambazo tumezizoea. Yeah, kwa hiyo it's a nice song.
Kitu gani ambacho umeplan pia kuja nacho cha tofauti ambacho unahisi kwenye game bado hakijaonekana?
Okay, ideas zipo nyingi na zipo mpya ambazo pia bado hazijatumika, lakini basically kuanza tena kuzimention, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lazima niwape kitu ambacho mtashangaa, he, kumbe Karen anaweza kufanya hiki.
Oh.
Yeah.
So kuna vitu vingi umeplan kuja navyo. Kitu gani ambacho ukifanyiwa yani kinamfanya Karen atoe machozi? Kwa sababu naona kuna sehemu nimeona Karen ni mgumu sana kulia, yani mpaka ameletewa vitunguu. So kitu gani ambacho ukifanyiwa kwa haraka haraka kinaweza kukutoa machozi?
Mi sipendi kuumizwa. Mi niko too emotional. Kwa hiyo naweza nikao kwenye publicity nisilie, lakini unajua ile kila mtu ana nguvu yake kwamba mbele ya watu ni mkavu, lakini elsewhere nikiwa mwenyewe na nini, kuna vitu navikumbuka kama human being, lazima yani vinakutokea na unalia tu basically.
Kuumizwa kwa aina gani? Kwenye mapenzi, kwenye hali tu ya kawaida
Either mapenzi, either familia, either ndugu, marafiki. Unajua kuumizwa, disappointment zipo nyingi sana, haswa kwenye industry kama hii ya mziki, disappointment ziko nyingi sana, utakutana nazo nyingi. Kwa hiyo
Kwa mfano ipi mojawapo ambayo inakukata sana?
ambayo ushawahi kukutana nayo?
hivi mimi ninayo kweli, Mungu wangu.
Umesema nyingi, pick one.
Zitakuwepo nyingi, lakini yani siwezi kuanza tena kuzitaja kwamba hichi.
I said one. Unajua kuna level.
Okay.
Matatizo yapo, lakini kuna level ya matatizo yanazidiana.
Kuna upande bado wa support kutoka kwa fans. Unajua kuna ile bwana unaye huyu hata hajui anazingua bwana. Unajua kuna vitu kama vile, lakini wewe unajua wewe ni kiasi gani umehangaika kufanya hiki, kwenda studio, umelala usiku, umelala umechelewa kulala sijui saa 9, umetoka hapo umehangaika na director na vitu kama hivyo, alafu mtu somebody comes simply and say unaye bwana huyu unaona anazingua tu naye. Lakini you know we have to give each other a chance.
No, yeah.
Kikubwa ni hicho.
So ni mashabiki ambao wanakufanya sometimes unamwaga chozi.
Wapo wengi, yani kila sehemu hizo disappointment zipo, lakini inategemea na wewe unazikabili vipi.
Sawa, Karen, tulikuwa tunaongea pale katika favorite color yako kuonekana red ndo ambayo mara nyingi unapenda kuvaa. Ni nguo gani ambayo wewe hupendelei kuvaa, huwezi kuivaa, na huenda labda nyumbani mama amekukataza na vitu vya namna hiyo?
Mi sidhani kama kuna nguo ambayo siwezi kuivaa. Lakini napendelea kuvaa casual, napenda kuvaa jeans sana. Sidhani kama kuna nguo yoyote ambayo siwezi kuivaa, sidhani.
Sawa, hii ni moment ambayo inabidi tuzime beat, utupe some sort of a cappella, then tutakuja kuisikiliza ngoma and stuff like that, yeah?
Kwanza shikamo mapenzi, utamu wako na ujuaga mwenyewe, kwenda resi mi siwezi, usiniburuze ukaniacha mwenyewe, nimepata mwandani wangu ndaga fijo, kichale cha moyo wangu, uwanjani kumenoga mapambo na doti za vitenge nikamtunze somo, longo longa atuzifungie pembeni, mama mwali yuwapi aje tulisakate ngoma. Oh baby yeah. Washa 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 wajikunie pembeni. Namna hiyo.
Namna hiyo, eh?
Kizazi.
Kizazi sana.
Sana. Yes, hii ni ngoma yako ya tatu actually, na
Sawa.
Yes.
umeendelea kusimama mwenyewe kama Karen. Ni kwamba bado unataka kuendelea kuwaaminisha watu kwamba kuonyesha kile ambacho uko nacho, na that's why hakuna collab yoyote ambayo inakuja au tayari kuna collab zimeshatengenezwa na baada ya hii kuna zitadropishwa.
Ya, mtu kufanya ngoma yake peke yake sidhani kama inamaanisha kwamba anataka kuprove kwa watu mimi najua bwana bila mtu fulani. Sio kwamba yeye ndo ananyanyua, hapana. Kuna collaborations zingine unafanya lakini sio kwamba ili mtu akunyanyue. Watu wanajua potential yako hata kama ufanye mwenyewe, either ufanye collab, lakini kikubwa ni wewe mwenyewe na watu wanakufahamu vipi na wanakuchukuliaje na fan base yako ikoje. Kwa hiyo collaborations zipo japokuwa bado of course hazijatoka, na hii nimeamua kuitoa mwenyewe kwa sababu it's one of the songs ambazo zilichaguliwa wakati wa kutoka. Unajua mimi pia nina wasimamizi, kwa hiyo akasema this is the right song, so tukatoa hiyo.
Oh yeah. Kizazi sana. Right about now, Karen, ni maswali ya yes, no, ndio au hapana. Are you ready for that?
Hamna maybe.
Hell nah.
It's either black or white, no gray. Haya.
Yeah. First of all, yes or no, ndio au hapana. Hakuna maswali, I mean maelezo mengi sana. Ni kweli una date na Petit Money?
No.
Umeshawahi kudate na Petit Money?
No.
Umeshawahi kukiss na Petit Money?
No.
Umechumbiwa na Petit Money?
No.
Pete ya uchumba umevishwa na Petit Money?
No.
Ni kweli unampenda Petit Money?
No.
Unaweza kudate na Petit Money?
No.
Umeshawahi kuvaa dera?
Hey, maswali yote yamebezi kwake jamani. Nimeshai kuvaa dera sana. Mimi ni mpenzi sana wa kuvaa madera.
Umeshawahi kuvuta bange?
Hapana. It's either yes or no. No.
Umeshawahi kudate na Petit Money?
Hapana. No.
Okay. Sawa, right about now fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Okay, kikubwa ni waweze kusubscribe YouTube channel yangu @MalkiaKaren. Nimewawekea kichupa kikali kabisa cha Washa, ni kichupa kipya. Waweze kunisupport, wa subscribe, lakini pia kwa social media zangu zote natumia @MalkiaKaren, Instagram, Twitter na kadhalika, niko pale. Wadondoshe comments zao zisiwe za maumivu sana kwa sababu niko too emotional, nitalia. Yeah.
Sawa guys, we're signing out.
The playlist.